Vipi ndugu zangu wa Tanzania? Bwana Vinepa, bwana leo nataka niwaoneshe kitu fulani ndugu zangu. Hii hapa hii Vinepa inaitwa CL2. Naiona? Ngoja niwaoneshe kivi. Inaitwa CL2. Asa Vinepa, hii CL2 hii inakuwa, unaona huu mtungi huu? Huu mtungi huu hapa. Huu hapa ndani huu wa chuma huu. Huu ni mtungi wa sauti ndugu zangu, kwa ajili ya pressure ya kutoa sauti ile pa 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 pa, sauti kwa ajili ya kumsikia mtu. Lakini hii ndugu zangu, hii CL2 hii sio mashine kubwa kama zilivyo Glock na nini, japokuwa ma Glock nayo wana versions kama hizi. Hasa hii CL2 ndugu zangu inakuwa ina risasi ndogo ndogo. Hapa ukiangalia Vinepa hapa, mnaona hapa Vinepa, kwenye huu mstari huu hapa huu, kuna risasi ndogo ndogo. Sasa hizi risasi hizi kazi yake ni kutia madhara na kufanya function ndogo ndogo ambazo sio kama vile kuleta madhara makubwa kama tunavyojua risasi za kawaida zinaleta. Kwa hiyo zinaweza zikapasua vioo, zikafanya nini. Kwa hiyo kwenye mwili wa binadamu ndugu zangu zina uwezo wa kuleta madhara makubwa kama zitapenya kwenye sehemu ambazo ziko laini laini, macho, sehemu za uso uso, kichwa na nini na sehemu kama hizo. Kwa hiyo zinaleta madhara ndugu zangu, sio ya kusema kwamba zileti madhara. Ukizishindilia kwenye sehemu ambayo sio yenyewe zinaharibu namna gani. Kwa hiyo ndugu zangu, hii sio tu. Kwa hiyo risasi unaziweka hapa, nadhani mnaona hichi kidude hichi. Sasa hapa Vinepa sina mtu wa kunishikia kamera, lakini unaona hichi kidude ninachokivuta hichi. Hiki unakivuta mpaka chini, ukikivuta mpaka chini hapa kinakuja kubana hapa, hizi risasi unazipanga juu. Kwa hiyo ukikiachia hiki kinapeleka risasi zote ndani. Kwa hiyo hii ni CL2. Dada zangu ambao mna wasiwasi, hivi vitu unaweza ukakibeba kama hii CL2 hii unaibeba tu unaitia kwenye pochi na ni rahisi kutumia. Instructions zote ndogo ndogo za kuloki, sijui za kufanya nini, zote ni rahisi kutumia. Bwana, njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. Hasa hii CL2 ndugu zangu, gharama yake ni dola 55 tu. Sasa dola 55 ukiconvert kibongo, sijajua kama inafika laki mbili. Inabidi nifanye hesabu, lakini sidhani kama inafika hata laki mbili ndugu zangu. Lakini CL2 ndugu zangu ina uwezo wa kukulinda majambazi, kila aina ya kitu ndugu zangu. Bei rahisi, bei che. Sasa sijajua kinyumbani nyumbani ngoma kama hii itapatikana shilingi ngapi, na ndio maana tunasema ndugu zangu vitu kama hivi vimefanywa kuwa bei ghali kiasi kwamba watu kujilinda imekuwa ni ngumu. E bwana, njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. Bwana Vinepa, laki na kitu tu mwanangu, una uwezo wa kumiliki kitu chako kama hichi, unatembea usiku vizuri kwa kujiamini vizuri kabisa, na inaleta madhara makubwa kama mtu akijichanganya ukamweka kwenye sehemu ambazo sio namna gani, inaleta madhara ndugu zangu. Sio tu ngoma ndogo tu hapa wanangu Vinepa, lakini si mnaiona balaa lake, inakulinda haswa dada zangu kwenye kipochi, kwenye nini inakaa. Mimi kinepa naituliza hapa kwenye namna gani hapa, kama sina mambo mengi, lakini inakaa ndugu zangu na dola 55 tu, vitu vidogo tu hivi hapa ndugu zangu Vinepa, ila kwenye siku ambayo itakusaidia ndo utajua umuhimu wake. Sio tu ndugu zangu, kwa wale wanaotaka maelekezo na nini na nini, naweza nikawapa maelekezo jinsi ya kuipata. Hata kwenye Amazon ndugu zangu unapata vitu hivi, unaweza ukaoda kwenye Amazon ukapata mashine kama hii. E bwana, njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. Tujilinde ndugu zangu, tumeshaona hatulindwi, kwa hiyo tujilinde hata na hivi vitu vidogo vidogo vya kutuliza tuliza namna gani. Wanji na wemwe hapa.
Atakavyokuwa Tundu Lissu ndivyo tutakavyokuwa sisi. Ndio maana sasa mizuzu imebaki. Tunajua tunawakera watu wengine, wanaona kama vile namna gani, na tunaambiwa kwenye jamii tunazoishi kwamba bwana midevu hiyo vipi. Wengine hawaelewi, hata ukiwapa maelezo hawezi kuelewa, kwa hiyo hahitaji maelezo. Bwana ndugu zangu, tutakuwa kama alivyokuwa Tundu Lissu, kama ni madredi, kama ni mandevu, maana wote tuko jela. Tuliokuwa nje inawezekana tuko jela zaidi, kwa sababu unaweza ukanyakuliwa ukapotezwa na watu wasijue hata uko wapi. Ndugu yetu inawezekana hata yuko sehemu salama kuliko hata sisi, kwa sababu wengine huku ndo unaweza ukafanywa chochote, lakini wote tunaombeana. Sasa ndugu zangu, wote tuko jela, hakuna aliyekuwa huru. Kama mwenzetu uko jela, manake na wewe au mimi muda wowote tunaweza tukawa sehemu hiyo hiyo aliyokuwa yeye, kwa sheria zile zile zilizotumika kwake yeye. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa huru.
Kati yetu sisi na yeye. Kwa hiyo ndio maana tunasema midevu, na ikiwezekana kama muda utaenda mbele, japokuwa hatuombei iwe hivyo na hatuwaombi mumtoe. Yaani hapo tunaweka msisitizo, hatuombi, hatuwaombi. Alipaswa kuwa huru, inabidi awe huru na hapaswi kuwa jela. He's more worth being outside than being in prison. Sasa ndugu zangu, kama ni madredi, kama ni mandevu, hakuna anayeona aibu kwa kuwa na mandevu wala madredi wala kitu kingine chochote. Kama ndugu yetu anapitia hali hiyo, na sisi wengine tunaipitia vile vile. Kwa hiyo hii ni kwa wote tu, jamii zetu tunaoishi nao, mnaochukizwa, msichukizwe, msichukizwe, kwa sababu ndugu yetu ana hali mbaya kuliko sisi, sio tu ya muonekano, yuko katikati ya kuta pasipo matakwa yake, pasipo matakwa ya wananchi, pasipo hata matakwa ya raia wengine kutoka sehemu zingine za dunia. Ndio maana tunasema ndugu zetu, kama ni kugeuka marastafarian, wote tutageuka marastafarian. Kufuga ndevu wala nywele sio uchafu, ina message kubwa sana. Na ndio maana mkiona watu wana madredi sometimes inaeleza vingi sana ndugu zangu. Muda wa revelation huu kuna mengi sana kujifunza, lakini tunachosema tu ndugu zetu, muachieni, hatuwaombi, muachieni Tundu Lissu. Njiwa na Mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. Siko KINEPA peke yangu, wako wengi sana. Tena mimi nimewapokea, nimewakuta wengine njiani, inawezekana wengine sasa hivi mzuzu uko huku, kina Twaha kina nani, inawezekana mizuzu yao iko huku. Mimi nimewapokea tu njiani KINEPA. Kuna kina Sugu, Mheshimiwa Mr. Two na wengine wengi. Kwa hiyo hii mizuzu ndugu zangu mtaendelea kuiona, sio leo sio kesho, mpaka tutakapomwona ndugu yetu, kwa sababu wote tuko jela. Bwana Njiwa na Mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe.